Na aliyekuwa mwenyekiti wa Tume ya Ardhi nchini Mohammed Swazuri amepewa ruhusa na mahakama kuingia afisini mwake. Hata hivyo, mahakama imemwamuru Swazuri kuarifu afisa mkuu mtendaji wa tume hiyo pamoja na maafisa wa EACC kila anapokwenda afisini humo.
Ochieng Oduol submitted.
Kwenye kesi iliyowasilishwa katika mahakama ya Milimani na wakili wake, Jaji Lawrence Mugambi amesema kwamba Swazuri anaweza ruhusiwa muda mchache kuingia afisini, lakini chini ya usimamizi wa maafisa wa tume ya EACC na afisa mkuu mtendaji ili kukinga mwingiliano na mashahidi wa upande wa mashtaka. Jaji Mugambi aliendelea kusema kwamba mahakama haina nguvu za kumzuia afisa wa umma au kumsimamisha ikifahamika kwamba anashikilia nafasi ya kazi iliyoko kwenye katiba.
For the constitutional office holders, the first accused who has been at the helm of NLC and indeed any other constitutional office holder, prior written authorization by the secretary of the CEO of the commission authorizing the access after making consultations with the investigating agency in this case, so that any appropriate arrangement, if any, can be made to ensure contact with witnesses who are expected to testify against the accused is minimized or that any other evidence is properly secured.
Hata hivyo, alisema kwamba maafisa wengine ambao walishtakiwa pamoja na Swazuri wanafaa kuliona tu paa la afisi zao bila kuingia mjengoni hadi kesi inayowakabili ikamilike.
For public officers who do not hold constitutional offices, they are hereby barred from accessing their office unless there is prior written authorization by their respective heads of departments, which shall be notified to the investigating agency, in this case, in advance of the visit, so that if a need arises for any arrangements to minimize contact with the witnesses who will testify against the accused or secure any other evidence necessary, such steps can be taken.
Majuma mawili yaliyopita, Swazuri aliachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 3.8 pamoja na maafisa wengine 18 akiwemo mkurugenzi wa shirika la reli nchini Atanas Kariuki Maina kwenye sakata iliyohusu kupotea kwa takriban shilingi bilioni 3 katika shughuli ya kutoa fidia ya ardhi iliyo kwenye reli ya kisasa ya Mombasa Nairobi. Cecily Wakesho, KTN News.